Ya kanisa siku za mwisho ni kutunza moto, ili kanisa liwe salama, ili Wakristo wawe na uhakika kwenye siku hizi tulizo nazo, siku za vitisho, siku za hofu, siku za kukatia tamaa, siku za kukosa majibu. Ni kutunza moto. Hakuna kitu kingine chochote kitakachoweza kusimama na kulitetea kanisa na kutetea watu wake bila nguvu ya Mungu au moto wa Mungu peke yake ndio utakaoweza kusimama na kulipigania kanisa katika siku ya mashambulizi. Unisaidie kusoma kile kitabu cha Luka 24 mstari wa 49.
Biblia inasema, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Naleta ahadi ya Baba yangu, lakini jambo la kufanya, kaeni msitoke mpaka mvikwe uweza kutoka juu. Huo uweza unaozungumzwa ni moto wa Mungu juu ya kanisa. Wakati kanisa linaasisiwa, wakati kanisa liko kwenye kuasisiwa, kitu kilichochukua hatamu ni moto wa Mungu katika uasisi. Yesu analitengeneza kanisa lenye nguvu mno, kanisa alilolipaka mafuta kabla lijaingia kazini, kanisa la Matendo ya Mitume. Ukiangalia habari zake ndio tunatoka nazo kwa Luka, ya kwamba msitoke humu, msifanye chochote, usihubiri wewe, usiimbe, usifanye mafundisho yote mpaka uvikwe uweza. Kwa nini uweza? Maana hakuna tutakachoweza kufanya wenyewe bila uweza kutoka juu tuvike. Tukifanya wenyewe tutafanya vya kwetu, tutafanya habari za familia zetu, tutafanya habari ya dini yetu, tutafanya habari ya elimu tulizo nazo au nafasi mbalimbali. Lakini tukivikwa uweza tutafanya yale ambayo Mungu anataka tuyafanye. Kanisa siku za mwisho ni kutunza moto ili kanisa liwe salama. Naomba nisome ile kitabu cha Walawi, ule mlango wa 6, anza mstari wa 12 mpaka 13.
Biblia inasema, na huo moto ulio madhabahuni utautunza uwake daima juu yake,
Ule moto ulio madhabahuni nyinyi Walawi mtautunza wake daima.
usizimike, naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Mstari wa 13, moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike.
Moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima usizimike. Lakini na huo moto utatunzwa daima usizime. Mlango wa 12 13 unazungumzia moto. Moto wa Mungu unapotunzwa juu ya nyumba ya Mungu, usalama ni mkubwa sana. Mambo haya yalikuwepo toka zamani. Walawi waliamuliwa, watu wa madhabahuni, wale wanaohusika na madhabahu. Swala ni kutunza moto, viwango. Haleluya! Viwango lazima vitunzwe, viwango vya Mungu ndani ya kanisa. Kila yule anayewajibika, viongozi wa kiroho wana wajibu wa kutunza viwango, kwa sababu usalama upatikane. Siku za mwisho ni siku za kutunza viwango, ili tuwe salama, ili dunia ielewe kuna watu wanaamua kumcha Mungu, kuna watu wanatembea na Mungu, kutunza viwango. Jina la Yesu na libarikiwe sana. Ili kanisa liwe salama, ili dunia iwe salama, ni viwango. Moto wa madhabahu, moto wa Mungu utunzwe ndani ya nyumba ya Mungu kwa gharama yoyote. Kama ziko gharama za kutunza moto, lazima zitumike. Kama iko gharama ya kuhakikisha moto wa Mungu hautoki kanisani, watu waliokubalika na wakadhaminiwa wakapewa dhamana ya kusimamia mambo yanayohusu Mungu, hakikisheni moto wa Mungu unatunzwa daima.